Tukakula chakula, and Baba told us, do not say two term. What surprised me, after Baba gave us those instructions, he started ailing. Baba akaanza kuwa mgonjwa alipotuambia tusiseme two term. What happened? Nataka nchi nzima na dunia wajue Baba alitolewa Nairobi kupelekwa hospitali ng'ambo without the agreement of his doctors. Tunataka kujua ni kwa nini. There must come a time when the circumstances surrounding Raila Amolo's death be investigated and people be told the truth. We must. We must. So we are here to tell the world the truth. My friends, we must speak the truth. So they went around. Even when Baba was sick, there were people around him who were giving reports. Even when Baba was being buried in Bondo, someone said, yule mtu wangu niliweka pale kuniangalilia maneno, hata hakujua Baba ameenda. Si kuna mtu alisema hivyo Bondo? Go and look at the news reels. So my friends, we are in a difficult position. A meeting was called in Transmara in December. I was invited to it. Nikakataa kuenda because I knew that is the day they were going to auction Baba's legacy. Sikuenda. Nilikataa. Siku hiyo walienda huko wakapiga bei, wakaambiwa by 27th day of March Sifuna awe amefukuzwa, mubadilishe viongozi wa chama, muje tuingie uingie kwangu nyumbani. Kuna wawili kutoka Homa Bay, kuna moja kutoka Migori, kuna wengine kutoka Siaya, kuna wengine kutoka Mombasa. In the fullness of time I will reveal their names, na wanajulikana. Na nataka mjue, Oburu hakujua hata atachaguliwa kuwa kiongozi wa ODM. Saa zile ndege ilikuwa kule airport, ndege inaenda kuleta mwili wa baba. Kuna mtu alikuwa ndani, akapigiwa simu, akaambiwa we toka hapo, iko kazi tunataka ufanye kabla mwili kufika hapa. Tunataka uite mkutano, uweke Oburu Oginga kama mkuu wa chama. Na akajifanya yeye ni mgonjwa na akatoka. Alipotoka akaenda akaitisha mkutano saa 12, akapiga bei, akapewa pesa. Saa 2 wakatangaza Oburu ndio kiongozi.